Wewe mzuri, ndio maana nataka nikuoe.
Unataka unioe? Yaani wewe, masuala ya kunioa, yaani hata leo uwe katoe barua tu unanioa, lakini mambo ya kuchezeana huku mtaani, sijui leo upo na bwana wangu, sijui upo na bwana wangu, mimi sitakagi hayo.
Acha.
Ndio maana nipo zangu nyumbani kimya, mtu kama ananitaka mtu anakuja nyumbani kwetu anatoa barua.
Ai, swala la kukuchezea, labda wewe unichezee mimi, lakini sio mimi kukuchezea wewe. Jiamini mtoto wa kike, jiachie.
Najiamini, ndio maana nakwambia ukatoe barua kwetu, sio tu kuchezea chezea tu na watu.
Basi usijali, barua imefika, na tena sio barua tupu. Barua itakuja na kuku, barua itakuja na mchele. Alafu nina dada zangu kutoka Manzese na Mabibo. Ah, hao acha. Hao kwenye harusi yetu nakwambia wanakuja kutunza makabati ya Kichina, jiko la gesi, vitanda nakwambia vya sofa. Ah, yaani wewe umeolewa na kuoa.
Tamani hiyo siku hata iwe leo.
Alafu vile vile katika familia yetu mimi ndio mzuri peke yangu
Kwa hiyo familia yenu yote wewe ndio mzuri peke yako.
sana, na ndio maana sitaki kuoa mwanamke mbaya. Ndio maana kutaka wewe. Nikiwa mwanamke mbaya nyumbani nitakuja toto.
Nahitaji kinywaji gani dada, sema we nikupatie. Nahitaji kinywaji gani? Ah! Umechoka?
Kwanza nimeanza kukusikia natoka huko unaimba nikupatie kinywaji gani we, nikasema huyo kacha huyo.
Nilikuwa nakumbuka enzi zile.
Nilikuwa nataka nipite kule, lakini niliposikia tu nikasema ngoja nikuwahi hapa tujue tukapishana kwenye njia ya panda hii bwana.
Ni kweli, ni kweli.
Ndugu yangu nina furaha.
Ndo uniambukize kwa sababu sio ugonjwa.
Unajua umenisaidia muda mrefu sana.
Kweli.
Nilikuwa nikiwa na njaa nakuja pale kwako, shemeji anapika ugali, nakula, nashiba vizuri tu, nalala kitumbo juu.
Ndio. Kweli.
Sasa hata kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani nilikuwa nasema da, nikija pale wote mmefunga. Nasema jamani, mimi ndio nashinda njaa peke yangu sasa, nikiondoka nanungunika.
Kweli.
Sasa ndugu yangu, nimefanya maamuzi, nataka kuoa.
Sawa. We.
Nimepata mwenzangu anayenifaa haswa, nataka kuoa kabisa.
Kweli. Kweli.
Nimepata mwanamke toto toto toto, lina rangi toto jeupe, toto nakwambia shepu shepu, toto refu limechanganyika hilo toto lile, toto kutoka Tanga unajua. Sasa ndugu yangu, naomba unisaidie katika swala la ushenga.
Umepata na uhakika. Na ili kukuonyesha kwamba mimi nimefurahi na ninapenda na ninakusaidia ndugu yangu, hela ya barua natoa.
Nisaidie kaka, utakuwa umeniokoa.
Natoa mimi.
Asante kaka, nitashukuru, nisaidie sana.
Ili mwisho wa siku tulichukue toto.
Ewa.
Tunaanza toto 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 hilo toto hilo lo.
Toto toto jitoto hilo
Ah.
waka wetu.
Twende kwanza huku. Za hapa maisha yanasemaje?
Nzuri tu. Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi nilikuwa nimekuja, nafikiri hapa ndo kwa Mzee Ngakopela.
Swa
Okay, na wewe ndiyo mkewe.
kabisa, wala hujakosea.
Nimemkuta Mzee Ngakopela?
Ah, ametoka eh.
Mimi nilikuwa nimekuja, nilikuwa na shida na Mzee Ngakopela.
Sasa hivi.
Salama vipi hali? Ah, unajua nini? Mimi bwana nilikuwa na shida na Mzee Ngakopela, ila kwa sababu yeye ametoka hayupo, mimi nafikiri baada ya hiyo wiki moja mimi nitakuja.
Baada ya wiki moja.
Baada ya wiki moja nitakuja. Nitakuja, usijali wala nini, kwa sababu kidogo naona mambo, kwa sababu nimemkosa itakuwa sio vizuri. Alafu tena huyu ni mdogo wako eh?
Eh, ni mdogo wangu.
Ndo anaitwa nani vile nini? Harisi sijui, Harisi sijui.
Yeah.
Ndo huyu eh?
Umemjuaje?
Ah, hii dunia Wanasemaga siku hizi dunia imekuwa kwenye kiganja. Yaani watu wote tunajua. Na hata unajua sasa hivi unaweza ukasema namtaka Jackson hapo ukajua ukamcheki kwenye mitandao yuko sehemu gani, anakunywa chingili au anafanya nini, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo bwana mimi unajua bwana, si ndo Haris huyu? Ndio yeye Haris eh? Kweli kweli. Sasa mimi nafikiri nilikuwa na shida na mzee Ngakopela kwa sababu ametoka, nitakuja baada ya wiki moja hiyo. Sema basi akija mzee Ngakopela utamwambia bwana mimi kwamba kuna mgeni wako alikuja, kwa hiyo maisha mengine mimi akirudi wiki ijayo nitakuja tena.
Kwani mimi sitaki kujua si mke wake jamani.
Sawa, lakini nitakuwa nimevunja miko na taratibu.
Haya.
Asante sana.
Haya, haina shida, karibu.
Haya, Alice. Ah, kwa heri mimi naondoka eh.
Haya. Elekea mnajuana.
Haya, amna.
Sasa mwenzangu vipi? Mbona mimi sikuelewi? Tangu ulivyoniambia nakuleta barua kimya mpaka leo.
Hali sio na wasiwasi. Mipango yote imeshakaa sawa sawia. Ndani kama siku mbili au siku tatu hivi utamwona mshenga anakuja kwenu na kuja kurekebisha mpango.
Itakuwa vizuri maana nilikuona kimya sana.
Ah, we.
Najua umenisusa.
Sasa sipoleta sina kuona kukosa wewe.
Unajikomoa mwenyewe, nikomoi mimi hapa.
Mimi tena nataka hapo tena ukipita nikitembea na wewe barabarani vijana nyuma huko wanabaki hey, chali wanaanguka. Usinifanyie hivyo, utakuwa unanitesa moyo. Na maumivu ya moyo mwenyewe unayajua. Sawa? Acha mimi niwahi nikapambane, nipige jobu. Sawa? Niwe na kutumia tumia basi hata vihela vidogo dogo, vihela vya mambo mengine unaweka vocha tena tuna chat usiku kucha au vipi? Poa basi.
Bye.
Ndio asikusimamishe tena huko. Na wajua tena watoto vijana wa mtaa huu wakiona kitu kipya. Ah. Hey.
Ah! Mke wangu leo nina furaha leo, nina furaha leo. Hey. Furahi basi na wewe ka.
Sasa sijajua kitu gani nitafurahia hiyo vipi?
Kwanza kabla yote umepika nini mama?
Ugali.
Na mboga gani?
Amna mboga.
Sasa umepika ugali bila mboga mke wangu?
Mimi najua ukitoka huko ukija huku unaleta mboga.
Mke wangu mimi sio trafiki kwa sababu bandika ugali tu mboga naleta sasa hivi. Hakuna. Mimi napita na unga unga mwana mke wangu. Haya. Nilikuuliza kipindi kile, je, unaweza kula ugali kwa kurumagia na kachumbari? Utakula na kachumbari. Tuachane nayo. Furaha niliyo nayo mke wangu, shemeji yako Tosha amepata mchumba.
Tosha anataka kuoa. Bora hata oe, manake alikuwa akija hapa maana nikodolea macho tu. Nikiingia nikitoka.
Mimi anakukodolea macho. Sasa mbona mimi hujai kuniambia hata siku moja? Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe.
Acha hivyo. Siku moja tumeenda juu huku dukani. Kila mwanamke mambo. Kila mwanamke mambo bora aoe.
Ah.
Kwa hiyo hiyo issue inafanyika lini?
Kesho kutwa napeleka barua. Jana nilienda kuliona toto lake. Bwana jeupe. Toto jeupe hilo.
Kwa hiyo namshauri, na atakuja kuwa mke wa pili.
Mimi dini yangu inaniruhusu nioe wanawake wanne. Ila tunakusikiza wewe mama kitendawili, utakubali?
Labda mimi nikiwa sipo humu ndani.
Unataka kwenda wapi? Mkiringo au Nyabange? Wewe hakuna kwenda Mkiringo wala Nyabange. Wewe unabaki hapa hapa. Mimi nataka nioe mmoja kutoka huku, mwingine kuja huku, mwingine kutoka huku, mwingine kuja huku. Sawa? Na wewe unabaki hapa hapa unakomana jiji.
Wewe nenda kafuatilie Tosha aoe, basi mambo mengine.
Swi swi pakati yalo swi swi. Katoto kapua.
Hivi upo siasa ya kunioa mimi?
Aya. Kwenye swala la kukuoa nipo serious kabisa, na ndio maana kila siku naamka asubuhi, subiri mke wangu.
Maana sikuelewi, kimya, umekaa kimya yani sijui Umepozwa nani? Mwanzo mwanzo ulikupo moto. Sasa hivi kimya hata sikuelewi.
Unajua tulia, tulia njitetee mke wangu, tulia njitetee. Unajua mvua hii inaponyesha nyesha hii mambo yanaingiliana, lakini mimi siachi kupambana, mimi napambana, natafuta hela ili nikuoe. Sawa?
Ah, fanya mpango huo maana mimi nishachoka kukaa nyumbani sipangi nikae hapa.
Sema sasa mimi nakuwa na wasiwasi.
Wasiwasi gani?
Dada yako yule. Ah!
Ana nini dadangu, mbona yuko simple tu?
Dada yako mbaya yule. Achukui hela kweli kwa wadau?
Ah, hajachukua. Angechukua ningekwambia.
Akuuzi. Sasa kuna anakudangisha. Ndio mnapata hela kula. Sasa mimi nakuoa moja kwa moja kuja kukaa nyumbani. Sawa baby?
Ndio itakuwa vizuri ukiniweka nyumbani.
Haya. Jipange. Nunua jiko la gesi.
Shemeji vipi? Mbona siwaelewi?
Shemeji, ondoa shaka. Lakini pia vile vile wasema mambo mazuri hayataki haraka.
Najua kwamba mambo mazuri hayataki haraka, inabidi uvumilie.
Sasa alafu jingine nalotaka nikuambie kwamba mimi nilikuja siku ile ili nipafahamu kwenu. Nilikuja tu lengo nipite tu mara moja nipafahamu kwamba unaishi wapi na nini.
Kwetu sisi hapo.
Nilivyokuja pale. Lakini jingine shemeji, nataka nikwambie kwamba sisi wengine tuna mioyo ya kinabii. Yaani sisi tuna mioyo ya upendo, tuna mioyo ya bashasha, tuna moyo ya mapenzi, ya kuhendo na kunyenyekea watoto wazuri kama wewe shemeji yangu.
Ndio. Ah. Mama. Na ulivyo tu.
Umeona eh? Sasa nachoomba nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi nikaona wewe unataka kwenda, unataka kuingia kwenye moto nikakuacha kabisa, umeona eh? Sasa nachotaka nikwambie kitu kimoja. We Tosha hakufai.
Tosha nifai kivipi shemeji, mbona sikuelewi?
Sawa. Tosha wewe huendani naye.
Kwani mapenzi yanachagua?
Mapenzi hayachagui sawa, lakini wewe huwezi, wewe unaweza ukalala na nyoka.
Ah, nyoka mimi siwezi kulala naye.
Asante, ndio yanachagua sasa hapo. Unajua wewe mtoto umeumbika. Unajua wewe mtoto mzuri. Unajua mtoto una nyama nyama. Mtoto unanivutia mimi mtoto. Ila sasa ukienda kwa Tosha utakonda, utakuwa kama moja, atakutesa. Tosha ana maisha magumu ndugu yangu, achana naye yule.
Mimi na maisha magumu, mimi kwa hata sijui.
Yaani yule kuanzia toka analelewa kwao anakula mlo mmoja tu, ndio maana yule akakosa protini, akakosa madini. Ndio maana yule akawa mfupi, akawa na mwembamba.
Kumbe.
Yale madini amekosa yule virutubisho. Na hiyo hela ya barua nataka mimi nitoe, niweke kwenye barua ndo nikuletee pale. Yeye hana hata shilingi 10. Sasa ninachokuomba mimi kitu kimoja. Yaani ninachokuomba mimi ufanye hivi. Wewe mtoto mzuri wewe uwe na mimi. Mimi nitakugharamia. Mimi nitafanya kila kitu kitakuwa kizuri kabisa.
Kila kitu.
Kabisa kabisa. Kwanza wewe Tosha uendani naye. Japo anasema mapenzi hayachagui, lakini sasa mapenzi hayachagui.
Hawachagui.
Wewe huwezi ukalala na nyoka bwana wewe kama mapenzi hayachagui.
Siwezi kulala na nyoka, nalala na binadamu mwenzangu.
Umeona na binadamu wenyewe unipate kama mimi ambaye kidogo tunaendana mimi na wewe.
Tunaendana na wewe.
Sasa nisikilize kitu. Mimi nachokuambia kitu kimoja, tusirefushe mengi. Mimi nahitaji siku moja uje nyumbani.
Kwako?
Uje kwangu, alafu tutayaongea mengi kwa sababu tunavokaa hapa, haki ya Mungu najisikia hata kukumbatia kumbatia tu, lakini muda wenyewe utakuwa bado kidogo. Ninaomba mimi nikuache kidogo niende.
Aya, lakini usijali.
Kweli eh? Ah, nimegonga kidogo baba. Ah! Ah!
Aya, bye.
Aya mama.
Mume wangu. Hivi
Mm-hmm.
wewe na huyu mchumba wake Tosha huyu mna mahusiano gani?
Mimi yule ni shemeji yangu.
Shemeji mtumiane message I miss you.
Amenimisi shemeji yake, amenikumbuka.
Kabisa. Unaniambia hivyo mke wako kanikumbuka nini? Hapo juzi hapo unataka kumtetea white, kizuri, cheupe. Sio juzi hapo. Sasa za usiku kweli mnatumia na message I miss you.
Nisikilize mke wangu, nikwambie kitu kimoja. Mbona mimi sijakuwa na mchecheto? Uliniambia mwenyewe, ulitamka kwa mdomo wako, ulimi ukawa unapanda juu na kushuka kutamka maneno yako kwamba Tosha akiniona mimi anafanya ananimezea mate. Tosha akiniona mimi sijui anataka nifanyeje, ananiangalia, ananikodolea macho, ananitamani. Mbona mimi niliacha nikaona ni ushemeji tu mke wangu.
Hivi ushemeji gani ambao kutumiana message usiku?
Inatakiwa ujue kwamba haya ni majira gani, na haya ni majira ya joto. Kama haya ni majira ya joto, message inapotoka kwenye simu, hiyo ni mashine ujue inachemka. Kwa hiyo lazima isikie joto. Inatoka inapitia Coco Beach, inakwenda inapitia kwenye kupunga upepo Sunrise, inakwenda Dege Beach, wapi, inapunga punga upepo. Ndio maana kuingia kwenye simu tu ikachelewa mke wangu. Inawezekana alituma saa 10 ikafika saa 6 usiku kwa sababu tu imechelewa. Ilikuwa inapunga upepo mke wangu.
Subiri, usilifanye mimi kama mwanao, sawa? Au umemind yule demu atosha yule kwa sababu mweupe, ana rangi rangi, si ndio? Eh? Usinifanye mimi kama mwanao kitendawili, sawa?